Kuita hapa bwana, nataka tufanye kitu kimoja bwana. Mimi nina hela zangu za nini kiinua mgongo, nimeacha kazi huko, nimestaafu maana yake. Sasa nataka nifanye biashara, nikasema ngoja nikufate wewe bwana, ili tufanye mpango tufanye biashara. Lakini mi nataka nifungue sehemu kubwa sana pale Kariakoo, alafu pale juu Kariakoo pale tunaandika kwenye duka letu, namaanisha tunaandika Mwarabu pale jina lako yani. Muona bwana. Sasa mimi nataka twende zetu Dubai, kwa sababu umeniambia Dubai wewe kule mwenyeji unajulikana kule. Sasa kwa hiyo bwana, wewe utakuwa ndo mwenyeji wangu. Hebu niambie sasa tunafanyaje sasa ili mradi tufike kule tupate biashara. Si unajua kukaa hivi hivi sio vizuri bwana. Pala bwana, wala hujakosea. Sikiliza nikwambie. Sasa hivi ukipata hela lazima ufanye biashara. Hiyo ndo akili nzuri kweli kweli yani. Sasa pale ndio pale Dubai pale mimi wananijua. So Dubai tu mimi sehemu nyingi nimetembea, nimetembea Katari kule, nimetembea kote kule, yani kote nimevuruga mie kule, ananitambua kule. Hakuna Mwarabu alonitambua. Unajua teli jina la Kiarabu ili kuniita Mwarabu na nini na midevu nimepatia huko huko Dubai. Mimi sikuaga na ndevu hivi, Dubai ndo nimepata ndevu, nimepata ndevu Dubai baada ya kukaa muda mrefu sana pale. Kwa hiyo nikazoeleka zoeleka nini, nimefanana na wale Waarabu wale, na mimi nikatoka ndevu kama hivi. Sasa sikiliza nikwambie, ukitaka twende Dubai sasa bwana, pale itabidi tutokeze tu moja kwa moja mimi na wewe twende tukakate tiketi pale Ubungo pale. Tukikata tiketi pale Ubungo pale, ninavyojua mie pale Ubungo watatuambia tu tukate tiketi kule wapi? Mbezi kule, si ndio siku hizo wanapokata tiketi ya gari kule Mbezi kule. Oh, kumbe Mwarabu bwana, we ndo maana nakuona mtu ona akili kweli kweli Mwarabu. Kumbe ukitaka kwenda Dubai unakata tiketi tu pale Ubungo eh? Kumbe sio mbali eh? Au kama vipi twende zetu Mbezi tukakate huko huko. Hakuna shida bwana, hata leo tundoke zetu, mimi hela ninazo, tundoke zetu bwana, hakuna muda wa kupoteza. Muda hakuna bwana. Sikiliza we kitu sichokijua, sikiliza kuhusu mie. Mimi najapajua kote, yani napajua vijiji vyote unavyovijua wewe, napajua nchi zote. Nisikilize sasa. Hiyo hela uliokuwa nayo ya kwenda zako Dubai na kufanya biashara, nigaie kwanza. Sawa sawa, umenielewa? Nigaie mimi niishike niweke mfukoni, maana wewe unaweza ukayapata tadhula bule ukataka kutumia. Sasa twende zetu moja kwa moja sasa. Ukishanigaia hiyo hela, sisi twenda zetu moja kwa moja mpaka wapi? Twende zetu wapi ujue nikwambie? Twende zetu Mbezi kule. Mbezi kule ndio tunapata gari ya Dubai kule. Twakata tiketi ya Dubai kutoka pale Mbezi pale moja kwa moja. Yeye natuchukui muda mrefu mpaka saa 6. Yaani saa hizi asubuhi tukitoka zetu hapa mpaka saa 6 mchana tumefika zetu Dubai pale. Tunafika zetu Dubai kituoni.
Kama hivyo bosi, nilivyokuambia kwamba mimi hapa mjini maarufu sana, yaani maarufu kweli kweli. Yaani wewe kunichukua mimi wala hujakosea, hujakosea chochote. Mi maarufu, shajenga majengo mengi, yaani mimi ni mkandarasi. Yaani usihofu kwa sababu hivi unaniona kila saa nimelewa. Hapana, nafanya kazi yangu vizuri kabisa. Hata yale magorofa yote ya Kariakoo yale yote nimejenga mie, mkandarasi, wananiita mkandarasi mtoto. Kwa hiyo wewe hata hii kampuni yako unataka nikujengee, na kujengea kampuni kubwa sana. Humo humo kutakuwa na choo, barabara, humo humo watu watoke nje, umeona? Kwa hiyo wewe kunichukua mimi kufanya kazi leo hujakosea.
Zingatie muda sawa. Lakini sasa wewe unasema kwamba wewe mkandarasi mkubwa sana. Umeshajenga kule Kariakoo kote, ni vizuri sana. Mimi sijawahi kufanya kazi na wewe. Hii ni mara ya kwanza, nataka niangalie kazi yako inaendaje. Kweli ni mkandarasi wa ukweli? Maana yake sasa hivi kuna watu wale wanavaa misuti kama wewe alafu wanajifanya wakandarasi, kumbe wakandarasi ushwara. Wewe sasa nataka uniambie kitu kimoja, nakuuliza swali moja tu. Ukikubali hilo swali nikikuuliza, nikikuona sasa perfectly, tutafanya kazi kwa pamoja. Umenielewa vizuri bwana? Sasa hebu niambie kitu kimoja sasa. Hivi kama unataka kujenga chumba kimoja kile, chumba kimoja yani Yaani chumba kimoja zinaingia tofali ngapi? Wewe si mkandarasi, nakwambia kwenye chumba kimoja tu zinaingia tofali ngapi? Kama unapata ardhi iko tambalale, tofali ngapi zinaingia?
Okay, sawa. Mbona niuliza swali la kitoto sana? Hebu sikiliza bwana, inabidi tuaminiane, uelewa? Yaani mimi najenga magorofa makubwa, unaambia masala chumba kimoja, eh? Hebu sikiliza ili uniamini sasa. Angalia, mafundi wengine wale mafundi ujwala wale, ya makandarasi wengine wanakuwa nao ndo makandarasi ujwala. Wao chumba kimoja wanajenga na matofali mengi. Mimi nitakujengea kwa tofali 100 tu, chumba kimoja tofali 100. Imeisha, imekuwa chumba kizuri, tofali 100 tu, sichukui tofali nyingi, 100 tu inatosha.
Mesema telemka, telemka, sitaki tena kufanya kazi na wewe mjinga wewe, mshenzi mkubwa wewe. Yaani chumba kimoja ukajenge kwa tofali 100 wewe. Inawezekana toko kale yako kwenyewe umejenga kwa tofali chache sana, au ndo magorofa yanaanguka ndo wewe umepewa ukandarasi. Yaani chumba kimoja ukajenge kwa tofali 100, mshenzi mmoja wewe. Telemka takataka wewe, sitaki kukuona tena na usinipigie simu yani kuanzia leo hii. Tena napata kichefuche. Wewe dereva, msimamisha hilo gari. Telemka hii, toa takataka hii, sitaki kuiona kabisa, shenzi kubwa.